Ambapo ndani yake sasa kuna vipengele vya aina mbalimbali kuhusu huku kusoma. Mfano wake kuna je, baada hapo unasoma kwa nani? Hii kusoma ni jumla, lakini sasa inakuja unasoma kwa nani? Unasoma nini? Je, kwa mshahada kusoma watu waende wakasome kupiga ramli, watu waende wakasome uchawi, watu wakasome mambo ya nini? Hapana, bali kuangalia kile cha kusoma, na hivyo hivyo unasoma kwa nani? Uende kusoma kwa mtu mshirikina? Uende kusoma kwa mujrim khabithi? La, bali ni kusoma kwa watu ambao wanaostahili kama ni mashekhe na madai wa ahli sunna wal jamaa salafiyun. Hii ni katika msingi ambao ni misingi ya dawa. Ya mwisho ni swala zima la tamayuzi. Sisi tunataka tamayuzi, kujipambanua, kutaka kujipambanua. Mwisho huu ni mwisho wa mazungumzo haya kwamba hii dawa inataka tamayuzi, kwamba mtu ambaye yeye ameendelea kususua baada ya nasaha, baada ya kushauriwa na kuelekezwa na kadha, lakini akaamua mwenyewe kwa makusudi kususua na kubakia katika nini, na kubakia katika yale ambayo ya kumkinza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubakia katika yale ambayo ya kufanya shirkiyat, kwamba kubakia katika yale ambayo ya kwenda kinyume na nini na maulama, basi mtu huyo kwamba sisi tunaepukana naye, hata ikiwa ni katika watu wetu vipenzi, ndugu zetu, lakini kwa sababu ya hali hiyo aliyokuwa nayo, nataka tamayuzi. Ili jambo ni jambo kubwa mno la masalafi kuwa na tamayuzi, chana watu bid'a, watu mahizbi, si madubu shikaga, kuto kuchanganya kati ya haki na batil, kuto kuchanganya kati ya salih na talih, wamepatikana kitu kimoja. Kwa nini sisi tunasimama kuwa nasihi ndugu zetu, sisi tunasimama kuwalingania ndugu zetu? Sasa wao kwa makusudi wakakataa. Tena kwa kukataa huko sio watu ambao hawajui labda awamu nas, la, bali ni watu ambao wanaonekana wana uelevu wa namna fulani, lakini wao kwa makusudi, kwa ufahamu batil, wakaamua kususuana kubakia hivyo. Watu hawa ni kujitenga nao, watu hawa ni kujitenga nao na kutokuwapa nafasi katika misikiti yetu, kutokuwapa nafasi katika minasaba yetu. Naam, utabakia kwamba Waislamu na Waislamu wana haki zao za Uislamu walizokuwa nazo, lakini kuna mambo kama haya niliyoashiria kwamba hawa sisi hatutaamaliana nayo katika mambo ya dini, na hii ndio swala zima tamayuz, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Msingi huu tukeuacha, tutachanganyika na kuwapotosha watu, na itakuwa ni hatari na kuua sunna na kuienda kuiangamiza manhaji salafi. Ili kunusuru hili ni kwamba kuendelea kudumu katika msingi huu, kwamba mtu aliyepinda amenasihiwa. Kuna watu wengine wanasihiwa zaidi ya miaka, inaweza kufika mtu mpaka miaka 10 anavumiliwa, watu wananasihi, lakini kafika sehemu, bwana jamani, fulani bwana huyu dhalun mubtadi'u, wachaneni naye bwana fulani huyu huyu ni jeuri, achaneni naye, achaneni naye. Ikitokea labda miamala ya kawaida ya kidunia, hiyo ni miamala ya kidunia inafanyika, labda anauza duka ukaenda kununua, sawa, haina shida. Lakini katika mambo yanafungamana na dawa, tuone kuachana nao, hilo ni jambo kubwa, na hiyo ni miongoni mwa alama za ushindi wa dawa hii. Na mkiacha hayo, fahamuni ya kwamba mtachanganyika na watu wa kila aina mpaka walevi. Kwa hiyo maduati wa dawa hii kuwaelezea watu ya kwamba dawa hii inahitaji tamayu, kujipambanua, kwa bwana sisi ni masalafi, na huku kujipambanua tuko tayari kukabiliana na lolote katika njia hii ya kujipambanua. Hata kama watu watasema, watu watatutenga, watu watafanya kaza, lakini kwa sababu tume katika tamaa, kwa tamaa kwa ajili ya haki, basi tuko tayari. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya haki, ya kunusuru dawa hii, kwamba huyu ni katika mina ahli dhalal wazee. Katika jamii yetu huenda leo wakawa wachache kuliko wale waliotangulia katika kuruni za zaidi ya 13. Ukisoma kutubil ulama, wale watu wa dhalal wa zaigh ambao wametajwa ni wengi mno kuliko kawakusanya watu wa zaigh wa dhalal walioko katika zama hizi, ambao hawa nao na wingi wao, wengine na elimu zao, wengine na ufasaha waliokuwa nao, lakini kwa sababu walitambuka na kuikanyaga au kuivunja misingi ya dawa salafia, maulama walioweka pembeni. Almuhim, hii ni baadhi nimeamua muda huu nione si ndugu zangu kwa msikiti huu juu ya dawa hii, na kwa munasaba kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana. Kwa leo msirudi nyuma wala kukata tamaa, bali simameni kutetea manhaji salafi.
Kuitetea kwake ni wewe kudumu kuishi katika manhaji hii. Hivyo hivyo kwa wale maduati, walinganie watu, watangaze, waseme katika hutuba za Ijumaa, waseme katika hutuba za Ijumaa, waseme katika mihadhara, waseme katika durusa mbalimbali, waseme katika semina juu ya haya, kwa sababu ni mambo ambayo yanatoa uhai kwa shabab na mu'minina kwa ujumla. Wasinyamaze, kwa sababu watu wa zaigh wa dhalal wanaongea. Kwa leo watu wa sunna wao wana haki zaidi ya kuongea, kwa sababu wanaongea yale yaliyokuwa sawa sawa kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafil umma. Wajazakumullahu khaira wal afu minkum. Sheikh.